Ni 88 Plus LABITv, tupo kitaa, tuko tunasakua michezo leo, siku ya mwananchi, leo ni Yanga Day. Ndugu zangu, mambo vipi?
Mambo poa poa.
Mbona kama vile hamna furaha?
Mambo poa.
Furaha ipo kama yote.
Sisi wanayanga tunakupigia kagumu leo. Mtu anaogelea 10 leo.
Kaka, majina unaitwa nani?
Naitwa Chifu Mampulo.
Kwenye tawi hili la Kijiwe Nongwa.
Ni mwenyekiti wa tawi la Kijiwe Nongwa.
Vipi unazungumzia siku ya leo?
Siku leo nitaua. Leo nitaua. Nashinda hata nisemeje, lakini leo nitaua. Kama taifa kwa mimi wote kwa ligi ya daraja ya kwanza ya Tanzania atanifanya nini huko? Nitapiga mia mimi huyo.
Kaka, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Kwenye tawi hili wewe ni una cheo gani, mwenyekiti au katibu?
Mimi ni katibu wa tawi hili, naitwa Yanga Mtoko.
Yanga Mtoko.
Yanga Mtoko.
Unazungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo ni bulbul full furaha. Yaani siku ya leo hakuna kulemba. Tunampiga nyingi Vipers hadi shetani anaona wivu.
Lakini kikosi cha Viper FC imemkosa mshambuliaji wake Manzoki. Hiyo unazungumziaje kama mwana Yanga?
Manzoki si alijua kwamba atakuja kutia aibu hapa hivi. Kwa hiyo ndio maana akaona afanyeje? Apite chocho. Alijua akikutana ni Mayele pale. Nyingi mno.
Nyingi mno.
Nyingi mno.
Nyingi mno. Baba, shikamoo.
Marhaba bwana.
Wewe ni mwana Yanga au mwana Simba?
Mwana Yanga pia.
Mwana Yanga pia. Unazungumziaje siku ya leo?
Leo ni mambo ye.
Mambo bie. Kwa hiyo kikosi chako unakifikiria vipi kukutana na champion wa Uganda?
Hiyo hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Kikosi chako unakiamini?
Nakiamini mno.
Na kimemaliza msimu bila kufungwa msimu ulioisha. Hiyo unaizungumziaje?
Ni kweli wameweza msimu bila kufungwa.
Lakini msimu unaokuja ni changamoto.
Ipi?
Kwa maana tunaona paka Geita Gold amejipanga. Hiyo unaizungumziaje?
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu.
Wajipangeje, lakini wanalia tu.
Basi nipende kukushukuru baba. Kaka, mambo vipi?
Bwana shwari naje?
Fresh, harakati zinasemaje?
Kama kawa.
Unazungumziaje siku ya leo? Unaizungumzia siku kikosi cha leo kinachoenda kukutana na Viper FC?
Mimi naamini leo Yanga anakufa tatu. Hawana maajabu yoyote.
Ndugu yangu unasikia? Unasikia?
Nasikia mimi sifi.
Waupi?
Sasa atakufa yeye, ila mimi sisi ukafa.
Kaka, kikosi chako cha Simba Sport Club kimesukwa ipasavyo. Nadhani unaelewa.
Hatari, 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 hatari.
Unazungumzaje siku ya tarehe 13?
Yule baba ni hatari. Tunaomba kabisa ni wanasimba wote wasio na pressure. Msimu huu timu yetu iko vizuri, iko nondo. Tumejipanga vizuri.
Wapinzani wako je, watapeleka kikosi uwanjani?
Sidhani kama tarehe 13 watakuja wale jamaa.
Kwa hiyo vipi tarehe 8 unaizungumziaje?
Tarehe 8 ni kama kawaida, ni siku ya itakuwa ni sikukuu ya nane nane, kwa hiyo itakuwa ni nchi nzima imetulia inashuhudia Simba anafanya yake pale kwa Mkapa.
Mpinzani wako yuko moto, unajua hilo?
Ni kawaida, Simba nimenyosha watu wengi Afrika. Huyo ni mtoto mdogo sana huyo.
Moses Phiri unamzungumziaje?
Ni striker hatari, ndio top scorer wa nchi hii msimu huu.
Na Sinza Rob Kagere wanne. Okay. Kaka, mambo vipi? Oh, wewe ni mwananchi.
Mwananchi damu.
Mbona jezi hauna?
Jezi baadaye, mida fulani hivi kijiwe
Jezi
Anaogopa,
nongo tunakutana.
70,000, jezi 70,000.
Jezi ya Yanga leo 70,000, ya Simba inauza
anaogopa.
Jezi 70,000.
shilingi 10,000.
Ya Simba 1000.
Baadaye
Baadaye uhakika mtu anakufa ngapi?
baadaye uhakika.
Anakufa ngapi?
Tano tu zinamtosha.
Tano zinamtosha.
Mayele, Mayele hapa. Tatu.
Kikosi cha mpinzani wako kimemkosa Sinza Lobi Manzoki. Unaiona unaizungumziaje kama mwana Yanga?
Watajua wao, watajua.
Tayari kwenye mkeka hapa. Unaona uhakika hapa hela.
Uhakika. Angalia sio kwa unasema umemuua Yanga.
Umeua. Umechinja. Wameibiwa
Namjua,
Yule anaitwa kiufunguo.
hela.
kwani
Wameibiwa hela, hamna kitu.
Yaani nyumba yako kama imefungwa hapo umepoteza funguo.
alipiga nje ndani.
Wita Aziz Ki anafungua.
Kaka, unamzungumziaje Roma?
Anafungua nyumba zote.
Saa 10 tukutane, watajua tu wao.
Mtu anakufa tano.
Tano kama kawaida yani.
Kumbuka na wenyewe wana plani vibaya mno Viper FC.
Kuna mama Mayele njoo, mama Mayele njoo bwana.
Plani zao tu, plani zao, plani zao.
Mayele njoo bwana.
Atatetema.
Kama kawaida Mayele, yani Mayele kama kawaida.
Kuna mama Mayele. Mama Mayele amekuwa
Atatetema.
Mapema tu tatu.
Aziz Ki atawachezea pale katikati.
Yaani babu watakimbia wao, watajua tu. Saa 10 tukutane.
Aha, kaka mambo vipi?
Mimi sina viatu bwana.
Pelekea mama Mayele, mama Mayele.
Mama Mayele.
Kaka
Wanasema kidogo akimbie.
hapa hapa Kijiwe Nongwa ni michezo leo, leo siku ya mwananchi. Leo tuko live kupitia 88 Plus LABITv. Bado tuko na mheshimiwa kaka, mambo vipi? Shikamoo kwanza, habari yako?
Unaizungumzaje siku ya leo, siku ya mwananchi?
Siku ya leo ni siku nzuri sana kwetu sisi wana Yanga, kwa sababu kwa maana ni siku ambayo ni nzuri sana.
Ndio. Atakufa jitu kwa Mkapa. Mayele atatetema.
Kutetema yule jamaa si kawaida.
Na unamzungumzaje Lomalisa?
Hiyo
Na vijana walikuwa sema
Na mimi
Lomalisa ni kitu hatari, kwa sababu
mkataba unaisha.
nilipomkubali, nilipoanza kumkubali kwenye game ya Costa.
akacheza timu ya taifa ya Kongo, kwa maana ni hatari.
Maana sababu zote za Nabi zinakuwa matokeo ya Yanga.
Na mpinzani wako kumbuka amejipanga.
Hamna timu ile ligi ni dhaifu sana, ligi namba
Eh.
Ile kazi, ile kazi hamna.
10 ya Afrika tulinganishe na ligi namba 50.
+LABITv tuko live kupitia channel yako pendwa.
Tumeishia hapo baba, tumeishia hapo.
Ukiingia mjini YouTube usisahau kuwatch na kusubscribe. Hapo utakuwa ni ndugu na mwanafamilia pendwa. Leo tuko bado michezo.